Ujambo na karibu kwenye kurasa za magazeti ili nikusomee dondoo na vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye magazeti ya leo. Ni Machi 12 siku ya Jumamosi majira ya jioni sahihi, na kusomea vichwa vya habari kama vilikupita ili nawe uweze kujua kwenye magazeti ya leo ni kitu gani ambacho kimeandikwa. Mimi ni Billy Daima na ninalisoma gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ukurasa wake wa mbele linaandika mtihani mpya Chadema, kauli ya Mbowe na Lissu za tofautiana, lakini sakata la kina Mdee, katiba mpya, kushirikiana na serikali vyatajwa. Ukisoma ukurasa ule wa 3, wa 4 na wa 5 utapata habari hizo kwa kina zaidi. Lakini bajeti 2022-23 ni trilioni 41, vipaumbele vitano vyatajwa ni mishahara ya wafanyakazi kupandishwa, deni la taifa lafikia shilingi trilioni 68, mwili mtoto aliyedaiwa kulawitiwa wazikwa mara ya pili. Majibu ya postmortem Muhimbili kizungumkuti, ndugu walia uchunguzi tata wa polisi. Katika gazeti hili la Raia Mwema utasoma habari hizo. Ukurasa ule wa mbele ni dondoo za vichwa vya habari katika magazeti ya leo. Na gazeti la pili ambalo nalisoma leo ni gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika bajeti ya shilingi trilioni 41, vipaumbele vyake vitano. Nyongeza za mishahara, kupanda madaraja, watumishi kutazamwa upya. Samia aachia ajira mpya 2100, TRA madini ya ubeba uchumi. Lakini habari hiyo utaisoma vizuri kwa undani zaidi ukurasa ule wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Makandarasi wa maji walalamikia malipo kuchelewa. Mbowe aahidi misimamo ya Chadema na NCCR. Ukurasa wa 4 utasoma habari hiyo katika gazeti hili la Mwananchi. Majaliwa, wanasiasa acheni tuongee na wananchi wetu. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwa uzuri kwenye gazeti hili la Mwananchi, utalisoma vizuri. Nimekuletea dondoo katika kurasa za magazeti leo jioni. Jina langu ni Mr. Kibaba.